Wewe ni mwanamke mpambanaji, jipige makofi. Mwanamke kamanda aliyeko mbele yangu, ndio maana nahubiri hivi kwa kujivuna, kwa sababu nawaona wanawake makomando, wanawake makamanda wanaotumia nguvu zao, wanaojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ambao sio wavivu, ndio ninyi. Haleluya! Jipige makofi kabisa. Nyinyi ni wapambanaji, ninyi mnathubutu. Yaani kwako wewe hili, ili wewe umepona. Haleluya. Lakini tuwapelekee wale. Wale tupeleke, tuambie acheni uvivu. Mbona sisi tumethubutu? Leta sadaka kwenye idara, leta 500 500, 1000 moja, leta. Unauza andazi, leta. Fungu la 10, leta. Haleluya. Ili idara ya chama cha mahali pamoja iwe na nguvu, iwe na moto. Viongozi tuna shida hasa wa majimbo. Hatuna idara huko sehemu jamani. Viongozi wa idara za sehemu, hebu nyosha mikono. Yaani kanisa la mahali pamoja. Naposema sehemu. Unaona? Nendeni viongozi, washa moto. Washa moto kanisani. Wewe umepewa dhamana kama mama Dawson nilivyopewa dhamana ya kanda. Na wewe umepewa dhamana ya wale walioko mbele yako, wawe watano, wawe mmoja, wawe 10. Ni dhamana umepewa ili uweze kuwaonyesha njia, wapite wapi. Himiza idara wakutane. Msifanye vikao baada ya ibada, ile ni ibada ya mchungaji. Msifanye vikao baada ya ibada. Wamama wanakuwa na mambo mengi, wanaenda kupikia watoto, wanaenda kufanya 1 2 3, wengine wanataka kurudi ibadani. Sasa wewe ndio unasema tukae vikao. Hapana. Tafuteni katika wiki nzima siku ya chama mnapokutana kwa ajili ya kuweka mipango yenu ya idara. Haleluya. Hey, fufueni idara huko. Vyama vimeisha kabisa. Mafungo ya 10 hayaji jimboni. Jimbo halitumi kanda, kanda hatutumi taifa. Unaona kazi ya Mungu ndani ya WGI tunaelekea wapi? Haleluya. AGGCI yetu itakuwa hai namna gani kama hakuna kitu kinachoingia kule kutoka huku chini? Wale wa chini wana thamani kubwa na baraka zao ni kubwa, maana ndio miguu ya huduma zetu. Bwana pewe sifa. Chini kule chama cha mahali pamoja ndio miguu ya huduma, ndio miguu ya jimbo, ndio miguu ya kanda, ndio miguu ya taifa. Msipoleta jimbo, jimbo likaleta kanda, kanda tukapeleka taifa, huduma ya Bwana haitasonga mbele. Himizeni wakutane na waje na sadaka zinazoeleweka, na waje na vitu vya kutoa mnada, na waje na kazi zile za mikono. Mnashirikishana kufuma vitambaa safi, mnashirikishana kulima sawa, mnatengeneza andazi sawa, mnatengeneza sijui half cake nini nini. Shirikishaneni huduma. Haleluya. Ili kazi za mikono ziweze kuleta pato katika idara ya mwanamke wa chama cha mahali pamoja. Na viongozi mjue kutenga mafungu ya 10 yaelekee jimboni, na jimbo nalo litenge fungu la 10 lielekee kandani. Haleluya. Na kanda nao tujue kwamba tunapaswa kutoa fungu la 10 lielekee taifa. Hapo umbo la chama litapata uhai. Namba 3, pale kwa maombi andika Ezra, kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Nirudie. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 na Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Hapo inaelezea kuhusu maombi, jinsi Ezra alivyosimama akamuomba Mungu. Twende namba 3, figa la 3, utoaji ni uhai wa chama. Utoaji ni uhai wa mwanamke. Haleluya. Utoaji ni uhai wa nani? Baraka ya mwanamke imesimama juu ya nini? Baraka ya mwanamke imesimama juu ya utoaji. Haleluya. Ndio maana hata katika masomo yale ya Nini? Yaani ukifuatilia somo la ndoa limesimama juu ya utoaji wa mwanamke. Haleluya. Ndio maana kuna anasema msinyimane, ndio maana sijui anasema sijui nini. Oh, haleluya. Somo la ndoa ataendelea. Haleluya. Utoaji. Mwanamke lazima uwe na moyo, usiwe na mkono wa birika. Mkono unaotoa ndio unaopokea. Ndio maana nimekwambia ni uhai. Huwezi ukategemea kupata kama wewe huna mkono unaonyooka. Haleluya. Toa. Toa sadaka, toa changizo, toa vyakula, toa wahudumie, hudumia watu wanaokuja kwako nyumbani mwako, hudumia kanisa. Yaani utoaji. Na unapopanda usiangalie ninatoa kwa nani, wewe angalia kwa Bwana kwamba ninatoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Halafu Bwana mwenyewe ndiye atakayeamuru kusi italeta, mashariki italeta, magharibi italeta. Haleluya. Ila ukiangalia kwamba nimetoa kwa ajili ya Mama Dawson, utaendelea kuniangalia mimi, utavunjika moyo. Maana Mama Dawson anakula, ana nani, haniangalii. Na juzi tulimtegemeza kilo za mchele, tena kilo 50. Tulifanya hivi. Lakini nimeenda kwake, jamani hata maji ya kunywa hakunipa. Utavunjika moyo, utaishia njiani. Wa wategemezi. Hapana, Mungu anatumia sehemu nyingine. Wengine wanataka hata na sherehe. Tumemtegemeza mchungaji sofa, yeye mwenyewe aamue kutoka moyoni kwamba wanangu, jambo hili walilotenda ni jema, hebu ngoja niwakaribishe waje wakalie zile sofa wasikie, halafu pale na yeye anaandaa chakula. Lakini sio lazima. Bwana pewe sifa. Sio lazima kwamba tumefanya halafu na yeye ageuke afanye. Amdai Mungu. Mungu, nimetoa senti yangu hii kwa ajili ya mtumishi wako, naomba Bwana na wewe utende kwangu, pitisha sehemu yoyote, leta pesa. Haleluya. Siku moja niliwachekesha wa mama waombaji, nikamwambia hapa la kuomba ni kwamba tumuombe Mungu pesa, tuombe pesa, kila mmoja tumuombe Mungu pesa, wallet izunguke izunguke, alafu ikifika juu ya kichwa cha Mama Dawson itue. Haleluya. Tuliomba kweli, tukaomba pesa. Wiki iliyofuata tulishuhudiana. Mmoja akaniambia hivi, mama, nilikuwa na mwanangu ambaye alikuwa na miezi 6, hata kupiga simu kwa mama, hata kusema mama nipeleke kasabuni, hata kusema nini, hamna. Yule mtoto amepitia mtoto wake, wamejitwisha, wameenda wamemnunulia nguo za special, wameleta vitenge, wameleta sukari, wameleta karanga, wameleta nini. Haleluya wanawake! Maombi wewe unayachezea na utoaji. Basi bwana akatushuhudia, akasema mnaona nguo hii niliyoivaa, ehe, ni yule tuliyemweka mbele za Bwana. Na mwingine mtoto alileta 1 2 3, mwingine alileta 1 2 3, na mwingine alileta 1 2 3. Bwana pewe sifa. Tukasema tukazane na maombi. Kwa hiyo unaweza ukategemea nimesomesha watoto kwamba watoto ndio watakaogeuka kunihudumia. Hamna. Shetani tena Mungu sio, yani Mungu anafunga. Anaweza akawazuia ili aone tegemeo lako wewe. Unawaza nini? Unategemea nini? Unategemea mtoto, unategemea mume, unategemea nani? Mtegemee Bwana, mwana wa Mungu. Haleluya. Sasa twende kwenye makusudi yenyewe, uandike pale tulikuwa kwenye mafiga matatu ambayo tumeona ni maombi, ambayo ni nguvu ya chama. Tumeona katika Ezra 8:21 na Petro wa kwanza 5:7. Tukaona kazi za mikono ambayo ni umbo la chama. Tukaona utoaji ambao ni uhai wa mwanamke. Haleluya. Tunatoa Bwana. Haleluya. Na wewe unajua kwamba unajitoa. Tena sasa andika makusudi yenyewe. Kusudi la kwanza, kuiletea nyumba yako baraka. Haleluya. Yo, mkurugenzi wa taifa alikwambia nimenunua shamba mwanamke pale 31 mstari wa 10 pale na kuendelea, anatafuta nani, ananunua. Mkurugenzi akasema nilinunua shamba, tena sio shamba moja, mashamba mawili. Baadaye mama Hangi naye akatuambia jamani, kule nimenunua shamba, nifanya nini? Kuletea Mbaraka. Haleluya, mwana wa Mungu. Kama mama hutajitambua ndani ya nyumba yako kwamba wewe Bwana anataka kusudi gani kwako, utaendelea kukalia nyasi mpaka matako yataota matende ukiwa kwenye nyasi ndani ya nyumba yako. Haleluya. Nakwambia usipojitambua, wale wenzetu wanawaza mambo makubwa, wanawaza mambo mengine, lakini wewe ndio unayeangalia mazingira ya nyumba yako. Je, hapa panatakiwa ua, kunatakiwa kiti ndani ya nyumba yangu, kunatakiwa nini, kunatakiwa kashuka. Kama kweli kuna wanaume labda ninyi mnao wanaoenda sokoni kununua mashuka hata ya kitandani, mimi sijui hiyo ni kazi ya nani? Sasa usipojitambua utalalia shuka moja kuanzia Januari mpaka Januari nyingine. Utakula yale maharage yetu ambayo watu ambao wanasema jamani, maharage jamani kwenye kambi hili. Hii ni umaskini unaotusababisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wa kanda hii tukijitambua, tukafanya kazi za mikono, tukaleta chanzo zetu, ahadi zetu nzuri. Kwa nini mang'ombe yale yanayosema yasichinjwe jamani? Kwa nini tusile nyama kila siku? Umaskini tuendelee kukemea katika kanda yetu. Haleluya. Tukemee umaskini katika kanda yetu. Bwana mwanamke ampe pesa, tujishughulishe na apande roho ya utoaji. Kuna mwingine anaweza akawa na raki na kiroho cha ubaili kinakuwemo, hata kutoa 10,000 hawezi. Na viroho vya ubaili tuvivunje. Haleluya. Jitambue, iombee nyumba yako, ombea mafanikio, ombea watoto wako, Bwana wafanikishe. Muombee mume wako anapotoka, Baba muwezeshe. Kuna viswahili vimekuja vya kisasa, akirudi arudi na kama okoto jamani. Haleluya. Arudi angalau na kama okoto. Haleluya. Na mimi Baba, bariki kazi za mikono yangu. Mimi ni mkulima, basi pale nilipoweka mikono kwenye shamba langu, Mungu bariki mazao yale. Haleluya. Bariki Mungu. Usipoomba ukaiombea familia yako ukajitambua, wewe ndiye wa kuona kwamba haya chumba hiki au sebule hii inatakiwa kanini? Kasimenti. Unafanya jitihada yoyote, unamshawishi mwenza kwa wale walionao wenza, unamshawishi mume wako. Na hata kama mume hayupo, wewe mama umepewa ufahamu mkubwa na unapandwa maarifa kama haya. Unasema ndani ya mwaka huu nitahakikisha mifuko mitatu ya sebule yangu ninaiweka. Haleluya. Dunduliza 200, 300, kaboksi jana juzi viongozi wa majimbo niliwaambia siri ya urembo kwa mama mmoja. Dunduliza anasema, mimi najua hela ya binivu ya nauli siwezi kuipata. Tafuta kiboksi bubu, unaweka 500, unaweka ka 1000, unaweka ka 500, unaweka ka 1000. Baada ya miezi 6 kufungua utakuta kuna mifuko mitano ya simenti mle. Haleluya. Na usitamani kitenge ukaona mama fulani kanunua waxi, mama fulani kanunua sijui nini, mama fulani kasuka. Jamna. Vitu vingine hata tamaa. Huwezi jua mwenzako anapata katika misingi ipi. Haleluya. Baraka zetu zinazidiana. Baraka zinazidiana wapendwa. Usijilinganishe na mtu awaye yeyote. Ridhika na kile Bwana anachokupatia. Nikakanga kamterezo rizika nako. Nikangua kutungua rizika nako. Wakati wa Bwana ukifika utashindilia mabegi. Wakati wa Bwana ukifika utavaa vizuri. Wakati wa Bwana ukifika. Haleluya wanawake. Usijilinganishe na mtu yeyote. Bwana apewe sifa. Ridhika na maisha. Ndilo lililopelekea ulimwengu kuchafuka, ndoa kuharibika, nyumba za watu kuharibika, maisha kanisa kuharibika. Hata namwangalia mama mchungaji. Kwa sasa tutajilinganisha na mama mchungaji, wewe anategemezwa na kanisa zima. Unaona? Kanisa zima na ulimwengu mzima. Unajilinganisha na mama Hangi. Mama Hangi yeye ni mama wa mataifa yote. Haleluya. Alikuwa ananishuhudia juzi, alikuwa wapi huko? Bwana Yesu Sana. Hayuko mama angi yuma anashughulikia wageni kule. Bwana asifiwe sana. Namtolea mfano kwa ajili ya ushuhuda alionipa. Sasa wewe ukiona unajilinganisha naye. Usijilinganishe na mtu awaye yote, hata kama atakuwa ni mshirika mnayekaa pamoja. Wewe acha, ule ni muda wake. Amekinga ndoo yake imejaa. Na wewe sasa ikishajaa, si unasogeza ndoo yako? Na wewe unajaza, na wewe ukitoa mwingine anasogeza. Sasa tu usijilinganishe kwamba tunaweza tukabarikiwa kwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka zinakuja kwa nyakati tofauti, lakini unadumu katika nini? Baba, wale itakapozunguka izunguke kote, ipite kwa furaha, ije kwangu wa. Haleluya. Huyu Mungu wetu huyu. Kuiletea nyumba yako baraka. Nenda andika historia, pindua maisha. Pindua. Kama kulikuwepo na kiti cha nani cha mbao, hebu tafuta, anza na kakiti ka plastiki. Mama mchungaji, anza tuwili kako na mume wako. Takapopata tuwili, mwezi mwingine jipinde. Hapa natafuta ka kiti kama mama mchungaji na mchungaji, wakija kwangu wapate sehemu ya kukaa. Haleluya. Hey, tafuta kagodoro, anzia kwa watoto 30,000, 25. Sikubali kuendelea kulalia nyasi. Sisi kwetu ni mikeka. Vinaleta nani viroboto wewe? Kama wewe ni mchafu, funza zitakupanda mpaka, na funza ni umaskini. Haleluya. Viroboto ni umaskini. Palipo na utajiri, yani umaskini unapita dirishani unakimbia. Haleluya. Unakimbia. Yani chawa ni umaskini. Hivi kwenye kaperfume hata kale ka 1000 chawa inaweza ikakaa. Haleluya. Kanguo kako umekaweka dawa ya mende, kiroboto kitakaa wapi pale? Haleluya, hakikai. Kwa hiyo maisha tunayoyaona huko, maana yake, tafsiri yake, watoto kuugua viriba tumbo, utapia mlo, nywele kufanyaje kusimama, tumashavu kulali, ngozi kukunjamana ya vitoto, ule ni umaskini. Haleluya. Kwenye chakula hakuna viriba tumbo. Bwana siwe sana. Unalima, una uji wako mzuri, una karanga, una nani? Mtoto anakula karanga, mtoto anakula maembe, mtoto anakula parachichi, na parachichi tunapanda wenyewe. Na sasa hivi kule kwetu ni mpango mkakati, kila nyumba wawe na parachichi. Mimi ninazo kama 150. Haleluya. Bwana sio sana. Kama 150. Unaona? Sasa litoto linaokota maembe, litoto linaokota parachichi, litoto linakula nini? Hivyo viriba tumbo vitatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama kuna watoto wenye utapiamlo ni watoto wa mwanamke wa WGI, naomba muende muongeze bidii. Utapiamlo usiwepo kwa jina la Yesu. Hakuna viriba tumbo hapa. Mtoto wa mwanamke anayejitambua anaenda shule na eboebo. Hebu naomba kweli mniambie. Mimi kuna viatu vya 2000, kuna viatu vya 3000, kuna viatu vya 5000. Mtoto wangu anaendaje shule yeboyebo? Yaani shule amevaa yeboyebo. Tusokisi hatumo. Jamani, mafuta ya kupaka haya hana. Kaputula kama ni kakaputula unakuta amekakunja hivi. Kale kama maskini kanani kake kanaenda kanasalimia watu. Alafu ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa mama yule aliyeokoka. Haleluya. Badilisha historia. Nenda badilisha. Haleluya. Hey, shona kaptula nzuri ya mtoto wako. Angalia vishikizo vinafunga kasketi ka mwanangu kanaenda kanasalimia. Haleluya. Alafu tunavolingishiana tule tutoto. Katoto kaliko shonewa kasketi kazuri kama marinda mazuri yanayoenda yanasalimia. Halafu kakifika mbele ya wanao, Bwana, usione watoto wetu shuleni wananyanyasika. Anyanyasike mtoto wa mwingine lakini asiwe wa kwako. Watoto wa maskini wananyanyaswa sana. Yaani mtoto anakosa hata na 200 ya kwenda kunywa kachai wakati wengine wamo wanatesa kwa zamu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikuomba ka 200, mama naomba mpe aende anywe kachai, wanakula makamasi ya yule mtu. Haleluya wanawake. Haleluya. Ngoja tuendelee mara.
Historia isiyo kubwa. Kuletea nyumba yako baraka. Namba 2, kuletea kanisa baraka. Wewe mama unaangalia mahali hapa, mimi naamini huu ni mkono wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitegemee kanisa lako kupendeza. Kama wewe mwanamke utakuwa huna maono, utakuwa hujitambui kwamba Bwana amekuleta kwa kusudi gani katika kanisa lile. Mtapamba mashuka na madaso madhabahuni mpaka Yesu atarudi, madaso na mashuka yakiwa yamepambwa madhabahuni kweli. Halafu eti wageni wanakuja, unaenda unatoa kanga unalofunga, eti ndio unaleta kwenye meza ya wageni pale kanisani kwako. Haya ni mambo yameshapitwa na wakati. Tulipokuwa bado hatujafundishika tuliyafanya yale, lakini Mungu anaagiza sasa hivi kwamba watu tufanyeje? Tupone, tutoke ujinga, tufukuze ujinga, tupone, tununue vitambaa mia ngapi? Mita moja hapo sijui 400, sijui 300, jora moja 20,000, kulingana na madhabahu yenu jinsi ilivyo. Wanakuta alfajiri na mapema Mariamu na Magdalena wameenda. Haleluya. Mariamu na Magdalena wameenda kaburini. Mariamu na Magdalena wanaenda madhabahuni. Wanakuta mmepamba, mmemaliza. Hata kama una kipaji cha kupamba, unatafuta mtu wa kupamba. Wakija ibadani siku ya Jumapili, yale mashuka na vile vitengetenge vilivyokuwepo pale, vile. Abarikiwe mtu huyu aliyefanya jambo hili, abarikiwe. Kimya na usijitangaze. Kila mmoja aseme ubarikiwe, vibaraka vyote vinakuja. Wa! Haleluya. Badilisha mazingira ya kanisa lako. Badilisha mazingira ya mama mchungaji wako. Badilisha mazingira ya mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama ndio mnaweza kutubadilisha na wamama ndio mnaweza mkatukwamisha. Yesu wetu asifiwe. Amen. Namba 3, kumletea mchungaji baraka. Hivi mnaandika? Andikeni. Kumletea mchungaji baraka. Nimeshakwambia ninyi ndio mnaoweza kumletea heshima mchungaji na ninyi ndio mnaoweza kumdharaulisha mchungaji wako. Uje ujipime uende kwenye vikao vya wachungaji. Kwa mfano viongozi wa idara, siku moja unasema na mimi naenda kwenye kikao cha wachungaji. Nilinganishe mchungaji wangu na wale wachungaji wengine. Yeye ana hali gani katikati ya wale watu? Na wale watu ndugu yangu ambao Bwana ameshawainua kidogo, hakuta kitambi kake anakuna afungi, yani kakoti kake. Unaona? Halafu mnawanunulia kama ni suti. Peleka kwa fundi amshonee suti inayomfiti. Haleluya. Vile vya mguu mmoja kuingiza kichwa. Yaani mchungaji wako anatembea kama vile vinani. Tusuti tuzuri twa Uturuki. Haleluya. Tusuti twa Uturuki. Haunapeleka kwa fundi anakamodoa vizuri. Haleluya. Anakaweka vizuri. Na mchungaji wako akitembea kweli unaona ametembea. Na mnunulie kakiatu kazuri kakupiga dawa kanini, na yeye akiwa katikati ya watu. Si ndio ile nani Mithali ile 31 alivyosema nani mume wako atambulike wapi? Malangoni. Mchungaji wako atambulike anapokaa na wenzake kakitambi na yeye aanze kukuna kashati ka 30,000 kazuri, na yeye kakiatu keupe keusi kanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema hayo kwa kujidai kwa sababu wamama wangu wako hapa. Ni wangekuwa hawayafanyi, leo inyondo ungeangukia, lakini wako huru. Bwana pewe sifa. Mchungaji Nelson yuko vizuri na mimi nyuma yake niko naye. Nikiona na tumvi na apendeze. Haleluya. Apendeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni mume wangu. Napaswa nifanye jambo lolote kwake. Ha? Nina kapiku naweka kwenye tunywele twake na nini? Kama nikaperfume Aha. Haleluya. Namletea mchungaji wangu baraka. Oh, na kile kibaba kilivyo na tabasamu zake hakina shida. Kinajivalia kasuti kake na kashati kake keupe mle ndani, kama ni keupe, kama ni kazambarau, kama ni kapiki, kama ni kabru. Wamama wake wanafurahi kwamba kazi ya mikono yetu Kweli mchungaji wetu kweli akipita mbele ya watu wanasema huyu kweli ni askofu msaidizi wa jimbo la wapi? La Ngara. Sio kisuruali mtu unaweza ukaingiza kichwa halafu akitembea utafikiri ni nani, ni dume la nyani. Haleluya! Badilisha historia ya mwanamke. Badilisha. Watumishi wanawategemea ninyi, mbadilishe historia zao. Mnapotengeneza waume zenu, watengeneze na watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nguo yule aliyenayo mimi ninayo, suti aliyonayo mume wake mume wangu anayo. Ni mapacha. Bwana asifiwe sana. Ni mapacha. Wanafananisha. Bwana asifiwe sana. Tunafananisha. Haleluya. Na tunapotembea kweli wanaona kwamba hawa watu kweli, kwanza tunaomba upendo wa kimungu. Haleluya. Upendo wa kimungu. Tamani kufananisha na mama mchungaji wako, mume wako afananishe na mchungaji wake. Mazingira aliyoko nyumbani kwako, tamani nyumbani kwa mchungaji yawepo. Haleluya. Hey, juzi nikawachekesha mama wangu nikasema, sasa Mungu, nimeifanya kazi yako, hema lako limependeza. Nikawa kama Sulemani alipomaliza kujenga nyumba ya Bwana. Kasema nyumba ya Bwana tayari baba, sidaiwi. Hela yoyote iliyotoka kwa mjane, kwa yatima, kwa mtu yoyote aliyetuma, sikula hata senti moja. Nyumba yangu ilikuwa haijaboreshwa, Bwana uliona, sikujali nyumba yangu. Sasa namdai Mungu hapa sasa. Kuanzia Januari nimo najenga. Bwana asifiwe sana. Kuanzia Januari, Mungu, naomba simenti, naomba kigae, naomba mwezi wa 6. Haleluya. Niwaite waombaji tukeshe, hakuna kufunga tena. Ni kukesha, tunakula, tunakunywa, maana tulikesha kwa ajili ya baraka za Bwana na zimeshuka. Haleluya. Nilikuwa nawachekesha, hawa na imani. Nikamwambia mwezi wa kwanza Januari, naomba Mungu tilipu za michanga zishuke, tilipu za simenti zishuke, nyumba yangu ikarabatiwe vizuri, ili iwe ni makutano ya kutoka kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Haleluya. Na nimeijenga hivyo, ina vyumba sijui ni 12 sijui. Kila chumba kina self container yake. Kila chumba. Bwana asifiwe sana. Nikasema uzee mwema huu. Taka hakuna vya kupeleka watumishi gesi 150,000 zinarara 500,000 ngapi. Badala ya kula supu wakija nyumbani kwangu naanza kuwaza mambo ya magesi na nini. Waje walale nyumbani mwangu, wale vizuri, hela ambayo ningeipeleka gesti. Haleluya. Mungu ni yani na alisikia nikiwa kwenye madhabahu yake hapo. Nyumba ile ikarabatiwa. Watumishi na makongamano wanapokuja, akina Galila, akina Mama Mbaraka wakija ni nyumbani kwangu, hakuna vya magesti. Haleluya. Baba utakuja. Naliandaa nyumba ile vizuri. Na ninaamini Bwana ataimaliza. Aliyeianzisha. Imeshaezeka. Kamsauzi kangu kako pale juu. Si ndio waumini wangu? Kako vizuri. Ninaamini kwamba Bwana yale yaliyobaki atamaliza. Watumishi wakija wanywe supu walale, haya ingieni huko chumbani. Kila mtu na chumba chake anamaliza mambo yake huko, tunaitana kwa simu, njoo chai sebreni tayari. Haleluya. Hey, sio eti gari la furaha jaza mafuta mpaka sijui Ngara mjini. Sisi magesi yako mbali. Nafua mama yangu yeye gesi liko pale. Haleluya. Tunawanemesha watu wakati sisi tunakufa maskini. Wahudumieni watumishi wa Mungu, wajengee nyumba nzuri, weka vyumba vya wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu sikia. Sibezi, lakini ni somo. Gesi kuna kitanda cha shilingi ngapi? Ile shuka ya gesi ni ya shilingi ngapi? Chumba kilichopakaa rangi, ninyi wanawake mkitengeneza chumba cha wageni nyumbani kwa mtumishi, vyumba hivi viwili vya jinsia ke na me, mnapaka karangi, mnaweka kakigae, vitanda vizuri, mkitaka 6 kwa 6, mkitaka 5 kwa 6, mkitaka 4 kwa 6, mkitaka 3 kwa 6, mnakaboresha wanawake. Mama mchungaji, chumba hiki sio cha kulaza watoto wako wala nguruwe wala kuku. Hiki ni chumba cha watumishi wa Mungu watakao kuwa wanakuja kanisani, kinafunguliwa nani, kama ni umeme basi tunachomeka ukutani. Mtumishi wa Mungu si atapata maji ya kuoga? Akitoka kule si atakuta supu sebuleni. Lakini kwa mfano kwenye kongamano hili, yani tumeshahaa. Mama angeweza, jamani, naokolewaje majaribuni? Je, gesti? Sasa mimi nikapiga nasema jamani, kweli watumishi wanakula kande na kabechi. Tunaandaa zaidi karibu ya 500,000 kupelekea watu. Lazima sehemu nyingine tufike tuwe na maarifa. Haleluya. Tufike tuwe na maarifa wanawake, tuandae mazingira mazuri. Kwetu kweli tunaandaa vizuri, lakini hakuna mpakwa mafuta wa Bwana atakaye kuja kwa Hangi apelekwe sijui wapi kule mshirika kule aliyejenga nyumba vizuri kule, tena nafuu na huyu hapa amejenga karibu na kanisa la Bwana. Mama tunabarikiwa ndani ya nyumba ile. Bwana sasa hivi ingekuwa ni nyumba ya mshirika singekuwa ni raha, lakini Bwana atamleta kulingana na alilotenda ile baba. Haleluya. Na amuokoe. Amuokoe. Ile mali iwe haki yetu, tuimiliki. Tuimiliki. Tumepewa kumiliki. Tumepewa kumiliki, kutawala. Tunamiliki, tunatawala. Hii ni haki yetu. Bukoba yote ni haki ya Mahangi. Haleluya. Ni haki yake kabisa. Ngara ni haki ya mama Dawson hapa. So, Bwana akubariki sana. Namba 4, kuletea mji baraka. Yaani hapa tumetimiza kusudi. Na mimi nilisema hivi, viongozi wangu wa majimbo na kanda wanajua. Tutakuwa tunatembea majimbo, yani tunatembea kanda. Lengo tulete baraka sehemu zote. Unaona, tulikuwa Mbogwe, leo tuko Bukoba. Leo jioni tutajadili na viongozi wangu kongamano lijalo twende wapi. Wakisema twende wapi, mimi niko tayari. Amina. Karibu. Unaona? Tunatembea tunaenda. Unaona? Jiografia ya Ngara iko vizuri, iko vizuri. Sasa kama sisi tunatoka kule tunakuja na sisi. Kwani ninyi mnashindwa nini? Si mnakuja? Sasa mnakuja Ngara. Kama ni kwenye tunyasi tunatandika tuna. Ila tena huenda kipindi hicho mtakuta na nyumba yangu imeisha. Viongozi wa majimbo wote, viongozi wa nani wote. Unaona? Walimu na nini huko. Tunaletea baraka mji. Yaani lengo tuletee baraka mji. Ila kuna mtu amesha buku. Kuna mtu jana alishaniambia, mnaleta makongamano kwetu. Vijana waleta kwetu, kina nani waleta kwetu, nani waleta kwetu, leteni baraka. Nikamuuliza muundo mbinu wa pale ukoje? Maana unajua tunapeleka kongamano. Si kwa hapa tunapeleka peleka tu. Kwanza tunaangalia upendo wa yule mchungaji tunayekwenda kupeleka kongamano kwake. Atubebe. Barikiwa Baba Hangi, mpigieni makofi we. Pigieni makofi tena. Juzi mwaka jana tulipeleka kwa mchungaji Dodo. Mchungaji Dodo akatubeba, akatubeba, akatubeba. Haleluya. Maana binafsi hatuwezi bila kushika mkono na watumishi wa Bwana. Lakini wanafanya vile kwa ajili gani? Makanisa wanawajali. Waumini wao wameisha jua kutendea kazi somo la kutia nguvu mikono ya wachungaji. Wanapata mahali pa. Leo tumetumia vyombo vyote vya Mama Hangi hapa. Hakuna chombo cha mshirika hata mmoja kinachohudumia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini washirika walifanya wakaweka kwa mchungaji. Sasa vinapowekwa kwa mchungaji ndio vinakuja tena vinafanya kazi ya Mungu. Wakati ninyi mnakuwa labda mko safari, mama fulani alikuwa na vyombo, labda ameenda Dar es Salaam, ameenda Mwanza, kwa muda vinapotakiwa haviwezi vikapatikana, lakini nyumbani kwa mchungaji vinakuwepo furu. Haleluya. Tunaujenga mwili wa Kristo hivyo. Kwa hiyo kusudi la nne, kuletea mji baraka. Kwa hiyo wanawake tumeshaamua kufunga kibwebwe. Ukitoka hapa nenda utafute hela kama una akili nzuri, huku ukiwa nazo mwakani. Na Mungu ninaamini atakuwa ametuandalia mazingira mazuri kwamba kambi letu tulikalisheje pale kulingana na jiografia ya kanda ya ziwa jinsi ilivyo.
Yaani sisi kambi letu ukiliweka wa 10, wa 11, 12 ni shida, tabu. Bwana siwe sana. Yaani ndio maana nikasema Mungu awabariki wanawake mliojitoa kwa nyakati. Jiografia yetu jinsi ilivyokaa ni tofauti na nyakati na jiografia ya kanda nyingine. Wengine kule jua linawaka, hata mvua ikinyesha ni mara moja, inakuja kupatikana wiki nyingine. Lakini sisi jiografia yetu sasa hivi ni mvua, kuanzia mwezi wa 10 ni mvua hadi mwezi wa 4. Pale wa pili kanapita kidogo ili watu wapande maharage na nini na kila kitu. Halafu pale bwana jimbo la Karagwe wana ujanja wale watu wakasema haka kajua haka ka mwezi wa pili kongamano letu sisi tutaliweka hapa. Kwa hiyo kongamano la Karagwe, Karagwe wapo? Karagwe tupo? Mkurugenzi wa Karagwe, mama mchungaji nyosha mkono. Haleluya, ile ni mama mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wao kongamano lao ni mwezi wa pili. Na walisema mkurugenzi, sisi ni mwezi wa pili, tutakapohitaji mwezi wa pili mje. Na ni kweli mwezi wa pili tulikuwa kule. Haleluya. Na kongamano lao linakuwa zuri. Lakini sisi jiografia yetu ilivyokaa mwezi wa 10, 11, 12 ukiweka pale kongamano, kama sio Mungu ahusike, utapata shida. Mwana pewe sifa. Tunaletea mji baraka. Namba tano, kutegemeza shule ya Biblia. Kutegemeza shule ya Biblia. Huu ni wajibu wa Mama WGI. Kweli tulipokuwa kule tulifanya sana, kwa sababu chuo chetu kilikuwa pale Biharamulo, na mimi nilisomea pale chuo, mimi na mzee wangu. Niliona mama wa mama wakileta vitu kutegemeza pale, na mama nani alikuja kutegemeza wanafunzi pale, na alipotoka kumbe Mungu alikuwa anamuandaa kwa ajili ya safari yake. Mama Mpuya analeta kutegemeza wachungaji pale. Mama Mpuya alipotoka pale, unafikiri alichukua muda wa kusafiri? Sijui ni tulikuwa chuoni tukasikia Mama Mpuya jamani amesha safiri, amejiendea mbinguni, amekufa. Hey, kumbe alikuwa amekuja kutengeneza maisha yake. Alikuwa amekuja kumgusa Mungu, kuandaa maandalizi. Unaona? Kwa hiyo tujifunze, kama kuna chuo kiko karibu na wewe, kwa mfano Karagwe chuo kipo, kama bado kinaendelea, sijui wamehitimu ndio wamemaliza. Kama kipo, mnapanga wa mama wa kanisa, mnategemeza wale wachungaji, angalau kwa mnapanga tu, kama ni kalamu, chakula, nini, chochote kile ambacho mnaweza mkahimiza ninyi wanawake, kilichoko kwenye uwezo wenu mnapeleka chuoni. Chuoni kuna shida, wana wa Mungu, yaani ni wanafunzi kabisa. Kwa hiyo mkitegemeza wachungaji watajisikia vizuri. Wenye shida ya hela mnawatafutia hela, mnawapa sabuni, napeleka sabuni, nini, kila kitu. Kwa wale wana neema ya chuo kuwepo karibu nao. Na ninaamini chuo chetu kitaenda kuandaliwa kadiri kanisa linavyoendelea kutembea, amani ya Bwana itaendelea kutembea, tutapata chuo cha AGGCI. Haleluya. Bwana pewe sifa. Tutakipata, maana kanisa linaenda vizuri na lina uhai, lina afya. Kwa hiyo chuo lazima tutakipata. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo makusudi yetu, somo letu ni kuwa juu ya makusudi matano, na ninaamini makusudi hayo umeshaandika, umeandika mafiga yale, umeandika kwenye utangulizi, umeandika. Sitaenda kuyababadua, ndio maana nimeyapanga pamoja ili nikupe yote kwa mpangilio. Wewe utakapokuwa unaenda kusoma utakuwa unajisomea. Nikupe andiko. Kusudi la kwanza, angalia Mwanzo, kuletea nyumba baraka ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Nakupa andiko hilo, iandike pale, kuletea nyumba yako baraka. Kuletea kanisa baraka. Unaweza ukaandika Wakorinto sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Hatutasoma, nakupa maandiko. Wewe usiye na kalamu na daftari ni hasara. Wakorinto Wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 11. Hiyo ni kuletea kanisa baraka. Nikupe mstari mwingine. Sasa viongozi andikeni, mtakapofika huko simama vizuri na chama cha mahali pamoja. Andika Kolosai 4 sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 41 na Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 16 na Warumi 15 sura ya 15 na mstari wa 30 hadi 32. Hapo nikuletea baraka mchungaji. Rumi 15 mstari wa 30 hadi wa 32. Wakolosai umeandika? Kolosai umeandika 4 7, yani sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 41. Hayo ni maandiko ambayo utatembea nayo ukifika nyumbani vizuri, endelee kujisomea. Kusudi la 4, Matendo. Unaweza kumuuliza hata mwenzako hapo. Matendo 12 mstari wa 5 hadi 16. Kusudi la 4 kuletea mji baraka. Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 11 hadi wa 12. Nirudie Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 hadi wa 16. Andika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 12. Kuletea chuo cha Biblia baraka. Hii sikuibainisha kwa andiko, lakini ni kwa kukiombea, kwa kutoa vitu, kutegemeza walimu, kutegemeza vyakula, na kila kile ambacho unaweza ukaona chuo kinakuwa na uhitaji. Sikuzama kutafuta andiko. Bwana apewe sifa. Basi Mungu akubariki sana kwa ajili ya somo hili letu ambalo ni la misingi. Haleluya. Jenga msingi hapa mwanamke, utaziona baraka za Bwana. Utafurahia wokovu wako, utafurahia kanisa, utafurahia. Haleluya. Hutakuwa na majuto kwa sababu Bwana atashusha baraka zake kama alivyoahidi katika kitabu kile cha Kumbukumbu sura 28. Zitakuja kwako. Haleluya. Tusimame juu, tumshukuru Mungu. Mwingine tunamshukuru Mungu, hali ya hewa inaendelea kuwa safi. Tusimame. Simama, simama, simama ujinyoshe, simama ujinyoshe, maana unakaa tena mwalimu mwingine anakuja. Haleluya. Fumba macho, weka mkono wako, mikono yako miwili uibalance, halafu usalende kwa Bwana na kumwomba Mungu nguvu akuwezeshe kwa ajili ya kwenda kuyatendea kazi haya tuliyojifunza. Mungu wetu, mfalme wa amani, Baba uliye mwema na mwaminifu, liinuliwe jina lako Bwana, kwa kuwa kusudi lako ni kamili, na wewe kusudi lako Mungu umelitimiza kwa mwanamke huyu. Baba, tumejifunza kuhusu makusudi matano ambayo Bwana ndilo kusudi la mwanamke ndani ya kanisa. Bwana, mpe mwanamke huyu kujitambua, kujifahamu yeye ni nani na ameitwa kwa kusudi lipi, na asimame katika zamu hii ipi katika wokovu wake na ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya nyumba yake Bwana, na asimame pamoja na mpaka mafuta wako. Liinuliwe jina lako Bwana. Bariki mwanamke huyu aliyesikia neno lako, mtie nguvu, mpe roho ya kutendea kazi. Bwana, uwe pamoja naye, wajalie neema na amani wanapoendelea na kongamano hili. Amani yako endelee kutawala, na masomo mengine yanayokuja wape moyo na utulivu, wasivunjike moyo wala ukata tamaa. Nakemea roho ya usingizi, roho ya uchovu kwa jina la Yesu Kristo. Uadui wowote unaweza kuingia kwa ajili ya kuvuruga kongamano letu na kuvunja moyo na kukatisha tamaa mwanamke huyu. Bwana, tupe utulivu na neno lako na somo hili utupe uwezo na maarifa ya kutendea kazi. Barikiwe Mungu, utukuzwe. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo ninaomba nikikuamini.
Shukuru Mungu wetu, wote tuseme amina. Amen. Mshangilie Bwana. Amen. Barikiwe sana.